Tamko letu, tunamtaka Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza awe na adabu. Unapomzungumzia Samia Suluhu Hassan, huyu ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama kwenye nchi. Unamzungumzia rais, unamzungumzia raia namba moja. Unapomzungumzia rais lazima uwe na adabu. Tunajua kuna kikundi ambacho kiko na Mheshimiwa Ndugai. Kikundi hiki hakijaridhika Samia kuwa rais. Rais Samia urais hajauchukua nyumbani. Samia urais amepewa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na bado sisi kama Watanzania tunasema hatuna rais mwingine 2025. Tunaondoka na Mama Samia. Kama wana vikao vya vichakani, uroho wa madaraka, nataka niwaambie Watanzania wana akili. Mama Samia sio mwizi. Mama Samia sio jambazi. Mama Samia ana hofu ya Mungu. Ndio maana kila mkopo unaokuja anauweka wazi. Serikali ngapi huko nyuma zimekopa na Watanzania tulikuwa hatujui? Serikali ngapi huko nyuma zilikopa chama tulikuwa hatujui? Leo mama kila anachofanya anaweka wazi. Ndugai analeta kelele. Kwenye bunge lililopita yeye alikuwa spika wa bunge. Serikali imekopa vingapi huko nje na viko kimya, hakuna anayejua. Alitamka, alisema chochote? Aliinuka akasema kwa nini? Kwa nini leo tumuunge mkono Mama Samia? Na nasema Ndugai, badilika. Kama una hoja, Ndugai, wewe ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Mama Samia ndio mwenyekiti. Kwa nini usipeleke hizo hoja kule kwenye vikao mkachakata kwa manufaa ya nchi yetu? Wewe ni spika, ni kiongozi wa muhimili wa serikali. Kama una hoja, kwa nini usipeleke hoja zako? Wewe una room kubwa kabisa ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini unaita media, unakwenda kuongea, unatafuta umaarufu wa nini? Huwezi kuwa rais wa nchi wewe wala rafiki yako. Rais wetu sisi wa Tanzania, wana Njombe, Wazanzibari, tunasema rais 2025 ni Mama Samia, hakuna rais mwingine. Na tunasema uwe na adabu, narudia. Job Ndugai, uwe na adabu, vinginevyo tutakuwajibisha. Na ninawaomba wabunge mumwangalia sana huyu spika wenu. Ameingia kwenye uspika mara mbili kwa kubebwa, hakuna asiyejua. Na tunajua jinsi ulivyoingia, ulivyomuondoa Makinda, tunajua ulimfanyia nini Makinda mpaka yuko nje, tunajua. Nasema nimejitoa kwa niaba ya Watanzania. Umezoea wanao kusema ukweli, unapiga viboko. Ulimpiga viboko mgombea mwenzako kule Kongwa. Sasa mimi ni mpigaji mwenzako. Kama unataka kupiga, njoo Njombe, utakutana na mimi. Lakini uwe na adabu na ujue Watanzania tumekuheshimu, tumekupa bunge, linda heshima ambayo umepewa. Umetibiwa kwa bilioni 2 fedha za Watanzania. Na inawezekana hujapona, ndio maana unaropoka ropoka. Sasa nimuombe pia Mama Samia ajaribu kutafuta madaktari wamchunguze Mheshimiwa Spika, inawezekana akili yake bado imeluzi. Aende tena huko India wakamcheki hicho kichwa kama kiko sawa sawa. Lakini pamoja na hiyo, unaendesha bunge kibabe brother. Bunge hatuendeshi hivyo, jirekebishe. Kwa sababu umeanza na sisi tukwambie, bunge unaliendesha kibabe unavyotaka wewe mgogo. Hilo bunge sio la wagogo, bunge la Watanzania. Fuata kanuni. Lakini humo bungeni una wabunge wasio na vyama. Kuna wabunge hapo unakaa nao hawana chama, umewatoa wapi? Katiba ya nchi inasemaje? Huna uwezo wa kuwa spika bwana wewe. Sasa malizia tu muda wako, mheshimu rais wetu, acha kumzodoa mama, muache afanye kazi, atafute pesa. Watanzania tuendelee kuneemeka na pesa zetu na nchi yetu.